Tukiendelea hapa studioni, mtazamaji, ni kwa wakazi katika kaunti ya Mandera wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu baada ya serikali ya kaunti hiyo kukosa kuondoa taka kutoka maeneo ya kuuza chakula.
Wakazi hao walilaumu serikali hiyo kwa kushindwa kukarabati vyoo vya umma mjini humo, hali ambayo imechangia uchafu.
Tukio hilo linajiri huku wizara ya afya ikisema kuwa watu 78 kutoka kaunti 14 wamefariki kutokana na makali ya kipindupindu tangu tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka jana, huku wengine 4,186 wakilazwa.
Kolera ikitokea hapa sio ajabu. The whole area inanuka ukipita ndani. Kwa hivyo imekuwa center of drugs, pahali ya wa vijana kutumia drugs.
Sasa tunataka at least choo kadhaa ijengwe na special persons ambaye wanaangalia afya na usafi ya area hii iletwe hapo.
So we did laboratory tests in some of our laboratories, and we discovered that what we have is not cholera. It is other agents, actually another Vibrio albensis and E. coli, which is not cholera. However, the E. coli is also a diarrheal disease that is spread through, we call it a fecal oral, through contamination and hygienic practices. We need to have safe water. If you cannot boil your water, please use chlorine tablets. Actually, is the cheapest way of treating your water. It comes in liquid or it comes in a tablet. And in the Kombewa area, we are giving it free of charge.